Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail ad-dinun nasiha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kafa ila akhiril aya. Ndugu zangu, awali ya yote hatuna budi zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema juu yetu kila leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa neema zake hizo, lakini kubwa katika wakati kama huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa fadhila zake, mapenzi na makadiri yake, kwa kutukusanya katika eneo hili baada ya adhana hii tulioisikia hivi punde, katika wakati ambao Mwenyezi Mungu yeye haridhii kumuona yoyote katika waja wake wakijishughulisha na lolote zaidi ya kukusanyika kama hivi tulivyokusanyika mimi na wewe. Ni haki yetu kusema alhamdulillah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mapema ajalie mkusanyiko wetu huu katika siku yetu hii ya leo miongoni mwa ile mikusanyiko itakayotusaidia siku tukikutana naye, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa kitu kimoja tu, nacho ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo ni zenye kusalimika. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye kusalimika nyoyo zetu. Pia tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio aliyotufundisha na kutuhimiza haya sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ambayo kila mmoja katika sisi yamemfikia mafundisho yake na hatimaye leo tumepatikana katika sura kama hii. Ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tuwe serious, tuwe wa kweli na tutumie juhudi zetu katika kila alichotupa Mwenyezi Mungu, ikiwa elimu, ikiwa mali, nguvu, wenyeji, madaraka, chochote, kila kimoja tukitumie kiwe ni njia na nyenzo ya kutufikisha sisi katika takwa Allah. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie sisi min ibadikal muttaqin.
Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa miongoni mwa Ijumaa tukufu tukufu, kwa sababu ni Ijumaa iliyokuja katika zile siku 10 za mwaka ambazo hazina mfano kutokana na ubora wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kusikika katika hadithi sahihi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar akisema wazi kwamba ma min ayamin al-amalu salihu fihi ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku katika siku za mwaka mzima ambazo mtu akibahatika kufanya jambo jema lina malipo mengi na linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku 10 hizi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walimuuliza, walal jihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, Mtume, unataka kutuambia kwamba siku hizi ni bora kwa matendo, zinashinda hata jihadi kupigania dini ya Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu masahaba, walal jihadu fi sabilillah, siku hizi ni bora kimatendo, hata jihadi haipati nafasi. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai'in, isipokuwa tu yule mtu aliyopata bahati kupigana hiyo jihadi au kufanya hiyo jihadi, ikawa ametoka mjini kwake na nyumbani kwake kuelekea katika medani ya jihadi, kisha asirudi yeye wala chochote alichokuwa nacho, huyo labda inawezekana akashinda tendo lake hilo kumshinda aliyopata kusema japo bismillahi arrahmani rahim katika siku kama hizi. Ndugu zangu, tupo katika masiku bora sana ya umri wetu, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia katika Qur'ani tukufu, walfajri wa layalin ashir. Ukisoma Qur'ani utakutana hiyo Suratul Fajr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati au kwa swala inayoswaliwa alfajiri, lakini akaapa na kwa masiku 10, ndiyo haya. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna siku bora katika siku za mwaka mzima. Jamaa, hizi ni siku bora alal itlaq katika siku 360 za mwaka. Wanachuoni wanakuambia siku hizi ni siku bora kuliko hata zile siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Zile zinatasharafu kwa kwamba zipo katika msimu wa Ramadhani, lakini miongoni mwa moja katika siku 10 zile inapatikana usiku wa cheo. Lakini ukitoa hayo, ukiweka ukataka kufadhilisha ubora na kukompea siku 10 zile na siku 10 hizi, ni zipi bora? Sema mbele za watu, wala pasi usiogope kwamba siku 10 hizi ni siku bora katika siku za mwaka mzima. Ubora unakujaje? Haya ndio tunataka kuyazungumza leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas anasema wazi, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru, Bwana wako mlezi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anaumba atakacho. Mwenyezi Mungu ana utashi katika kuumba kwake, anaumba apendacho yeye. Hakuna anayemteza nguvu wala kumshauri wala kumkataza wala kumuuliza kwa nini umeumba hiki. Anaumba chochote Mwenyezi Mungu, na ndio maana utaona maumbile ya vile vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viko vingi pia katika sura na muonekano tofauti. Kuna sisi, kuna wanyama, kuna milima, kuna bahari, kuna mbingu, lakini kuna mpaka vingine tunavidharau. Mdudu kama kunguni tunaye, chawa, mbu, yote yale yanakuja kwa kutokana na utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake. Lakini haishii hapo, wayakhtaru, na anachagua kipi ni kipi, kipi kina ubora kuliko kingine, kipi hakina ubora wote. Haya ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, Sawa sawa na kuambiwa usije ukashangaa wewe binadamu, lakini kuna binadamu mwenzio ikawa mmetofautiana nafasi au ubora, mmetofautiana daraja, kupanda au kushuka. Yale ni ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka kumfanya binadamu na awe nani ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama upande wa riziki, yeye nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu ndio anawapangia watu maisha yao na vitu vyao. Basi hata hizi siku hizi sauti, nikupe mfano, ni sauti tu, lakini kuna sauti nyingi sana hazifanani. Katika Qur'ani utakuta anakuambia inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika sauti mbaya, anasema mwenyewe Allah, inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika sauti mbaya ni sauti ya punda. Hana makosa, hakuna alichomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kamuumba, ni kiumbe wake, kisha akamtia sauti ile, na yeye akasema hii sauti mbaya. Usije ukajiuliza kwa nini. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Majina yote ni majina, huyu kuitwa Muhammad, huyu kuitwa Sharifu, yule kuitwa Abrahmani, mwingine kuitwa Kawambwa, huyu kuitwa Kipengule, wewe kuitwa jina lako hilo. Lakini Mungu anajua ni yepi majina bora na yepi si majina bora, yeye mwenyewe anasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul asma'i ma ubida wa humida, bora ya majina ni yale yaliyoanza na Abdu, Abdallah, Abdurrahmani, Abdurrahim, Abdurrauf, Abdul Hakim wa humida, na majina yaliyoanza na Muhammad, Muhammadul Bakir, Muhammad Shahid, Muhammad Zain. Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina mabaya ni yepi? Kasema Mwenyezi Mungu, bisa lismu alfusuqu ba'da al-iman, jina baya ni mtu kuitwa fasik, kuitwa asi, kama wanavyojiita watu wenyewe kwamba unaniona mimi ndio tapeli wa mji, hilo jina baya. Mimi ndio balozi wa maasi, hilo jina baya. Bisa lismu alfusuqu ba'da al-iman. Mwenyezi Mungu amekupa majina mazuri. Huwa alladhi sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye amekupeni jina hilo. Kwa hiyo najaribu kuonyesha mifano Qur'ani, kitabu chako kinasemaje katika kuyapangua mambo, na ndio maana wamesema wenye kusema, wengine wanasema ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema anzilu nasa manazilahum, kubali daraja za watu, usipambane. Anzilu nasa manazilahum, waweke watu daraja zao. Kubali tu kwamba huyu mwenzangu daraja yake sio yangu, we mweke katika daraja. Kinyume na hivyo utakuwa umegombana na mwenye kufanya utaratibu huo kwamba fulani awe fulani, fulani awe mwingine. Ni mifano tu, lakini tunataka kusema siku zetu za mwaka mzima, siku 360 au 365 hazifanani. Ni siku ambazo zipo siku bora zaidi kuliko siku nyingine, na siku zenye ubora wa juu kuliko siku nyingine ni masiku 10 haya ya mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi 10. Kwa hiyo hizi ni siku bora kwa ushahidi Mwenyezi Mungu anakwambia. Lakini kuna miezi bora ndani ya mwaka mzima, ni mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mwezi wa Rajabu. Ndio akasema haya, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah.
Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala na tunamswalia tena kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kujihusia mimi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kufanya hivyo. Hatuna kufaulu sisi isipokuwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana kumcha Mwenyezi Mungu. Tumalize maudhui yetu haya ya leo, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr. Haya yote ukiyatizama lengo lake ni kupata faida na kheri nyingi sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona, anaumba na anapanga na anachagua. Sisi watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umri wetu ni mfupi ukilinganisha na nyumati zilizotangulia. Hilo halina tabu. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wangu nyinyi watu wangu, umri wenu ni kati ya miaka 60 na 70. Wa huwa sadiqul masduq, hakuna anayeweza kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sisi wenyewe ukimuuliza mtu una umri wa miaka mingapi, akakwambia nina miaka 100, ushangaa. Miaka 100? Na mnaweza mkampiga picha mkarushiana katika mitandao yote, kisa tu eti mzee yule kafika miaka 100. Wenyewe mnakubali kama ni ajabu. Hapa hapa 20, 25, 40 hivi nikikaa hapa kuanzia mimi ninayesema na nyie mnayenisikiliza, miaka michache tu 10 hivi fulani, watu wanalizana wote, tunapigiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanakuja wengine. Waacha kujishaua ukajiona uko sana, una mipango ya miaka 300,000 mbele, ukatazwa. Weka miaka 300 mbele kwa sababu ya watakaokuja kurithi wewe. Unajitengezea your legacy, legacy yako, lakini wewe hautokuwepo mzee. 2060 Simoni hata 2060 humo hayupo, kuanzia mimi mpaka wewe. Sasa kwa sababu siku moja tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hesabu na kuhesabiwa tulivyovifanya. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuona kuna watu wameishi ulimwenguni miaka zaidi na zaidi. Kuna watu wameizidi miaka 1000 hajakufa mtu, yupo tu. Nuhu alayhi salam, kama wanavyosema watu wa tarikhi na historia, ameishi zaidi ya miaka 1000. Wanatofautiana, wengine wanasema ameishi miaka 1380, wengine 1300 tu. Qur'ani inataja miaka 950. Miaka 950 wenzetu wameishi. Huyu ukisimama naye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hesabu tu, ule umri wake unakushinda bila ya kuangalia akafanya nini, na wote utasimama kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Sasa sisi wenye viumri vifupi fupi akatuletea bonus kama hizi siku 10 za mfungo tatu, akatuletea hii Ijumaa yenyewe hii, akatuletea Lailatul Qadri, lakini akatupa kila siku usiku wa manane, akatupa kila siku alfajiri, akatupa kila siku alasiri salatul wusta, akatupa kila siku magharibi. Brother, hizo ni nyakati na kuomba uzihifadhi, na zitamka hapa kwa uchache wake. Nyakati, vitu vinaitwa nafahat, na wanachuoni wamezigawa nafahati katika namna nyingi, nikutajie chache. Kuna nafahat ezamania, yani bonus za kiwakati kama hizi, tumia vizuri. Mwenyezi Mungu amekupa wakati kama huu ufanye jambo dogo upate thawabu nyingi, na ziko nyingi sana. Kwa uchache ni hizo. Alfajiri, kuna watu wengi hapa waswali alfajiri, wengi. Acheni tabia hiyo. Kwa nini hamswali alfajiri? Kitu gani? Na hakuna swala nne, swala ni tano katika masaa 24: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Wengi hapa mnaswali swala nne tu, Adhuhuri kakupa kwamba wiki nzima uswali swala moja. Hayo ni mambo ya madini mengine, wiki nzima kuswali siku moja. Lakini Waislamu kila siku ndani ya masaa 24, khamsa salawat, khamsa salawat katabahunna Allah, swala tano Mwenyezi Mungu ametuandikia. Badilika bwana, unaweza. Kwani swala moja dakika ngapi? Kuanzia leo baada ya hutuba hii, kwa faida yako na yangu, alfajiri kesho tuwe wote msikitini. Mmoja katika watu waliowahi kuuliza, hivi Waislamu wanaweza kurudi katika nafasi yao walioacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakajibu ndio, wanaweza, kwa kitu kimoja. Kipi? Akawaambia, siku utakapoona misikiti yao inajaa katika swala ya alfajiri kama inavyojaa katika swala ya Ijumaa. Ukiwaona Waislamu wamerudi hivyo, ujue Waislamu wanakuja kuchukua nafasi yao duniani. Lakini kabla hujaliona hilo, Waislamu watabaki katika nafasi hii hata wawe na mipango gani. Jamaa, turudi katika nafasi yetu. Kama tulivyoujaza msikiti hivi, angalia mbele na nyuma, kulia na kushoto, wamekuzunguka wenzio na mimi niko huku juu. Tukifanya alfajiri 40 tu kama hivi, hakuna anayetuweza kwa lolote. Mwenyezi Mungu atujulie pale. Kwa hiyo kuna nafahati Mungu ametupa nafahati za wakati, tuzitumie. Warabbuka yakhluqu ma yashau wa yaktar. Lakini kuna nafakati za sehemu. Sehemu hizi hazifanani, kama nilivyosema, vitu havifanani. Umeona hapa msikitini, ukiwa hapa msikitini tofauti na ukitoka nje. Hii ni sehemu nyingine kabisa. Na kadiri unavyokuja mbele huku msikitini tofauti unavyokuja nyuma. Mtu anaoswali karibu na mihirabu na anaoswali mihirabu anaswali sehemu bora zaidi kuliko nyingine. Hunalika daa Zakaria rabbah, ni mihirabu. Msikiti tofauti na sehemu nyingine, na ziko sehemu nyingi, ndio tunataja Maka, si wapi, walu majara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha hilo, wakati wa safari yake ya Miraji, ilikuwa anafika pahala mwenyeji wake Jibril alaihi salam anamwambia shuka hapa uswali, shuka hapa. Alafu anauliza kwa nini swali hapa? Anaambiwa hapo ni kwa sababu kadha kadha kadha, kuonyesha utukufu wa sehemu. Basi aliswali mpaka sehemu lilipoanguka shanuo la msusi wa binti wa Firauni, aliolelewa na Firauni. Akaambia swali hapa, akaswali. Sehemu hazifanani, lakini zipo nafahati eshakhsia, zawadi za watu. Hata sisi hatufanani. Wewe umezungukwa na watu wengi sana, wote hawana nafasi moja mbele yako. Babako na mamako wana nafasi nyingine kabisa kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu rajulin adraka walidayhi falam yudkhilahu aljanna, amepata hasara mtu ambaye amepata bakti ya kukutana na baba yake na mama yake mzazi katika maisha, lakini haikuwa sababu ya yeye kuingia peponi. Umeona, hataji mjomba, hataji shemeji, hataji hata mkeo wala mumeo, anatajwa baba na mama, kuonyesha binadamu wote sio sawa. Kuna baadhi ya watu ukiwatumia vizuri ni sababu ya mafanikio yako, wakiwemo wazee wawili. Ndio inapanda shekhe, mtu mwema, mpaka kwa Mtume Muhammad. Ukiweza kuwatumia vizuri unaishi vizuri. Lakini kuna nafahati ahwal, kuna baadhi ya environment, mazingira fulani, hali fulani, ukiweza kuzitumia vizuri ni sababu ya wewe kufanikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la izzak anaitaja mvua, anasema thintani la turaddani, mambo mawili au hali mbili hazirudishwi kama mtu atazitumia vizuri kwa dua. Akataja nyakati zenye nini? Akataja ikiwemo mvua. Wakati mvua inateremka, nyanyua mikono juu, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema wazi, kwa baraka ya mvua hii mimi sina kazi, au kazi nayo lakini mshahara wangu mdogo. Mvua tu. Na ndio maana utaona wazee wetu wa zamani, ikinyesha mvua anatoka nje, anatafuta nguo nyepesi, anakaa katikati ya uwanja, wewe unaona anakoga, akogi, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Miongoni mwa hayo ni hizi siku 10. Nimeamua kutoa mifano mingi kukuonyesha namna gani Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Kwa nini siku 10? Ni kwa sababu yetu sisi na mafanikio yetu.
Uko leo ni moja katika siku 10 bora katika siku 10 za mwaka mzima. Jitahidi, fanya sana mambo mema humu. Soma sana Qur'ani, toa sana sadaka, lakini fanya dhikri sana wakati hatuna. Mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mimi hakika leo tangu umeamka hujasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sidhani kama uliwahi kukumbuka kusema subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Sidhani kama ulikumbuka kusema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sidhani kama uliwahi kukumbuka kusema japo astaghfirullah al-azim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Zote ni adhkar. Je, uliwahi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo? Nyakati ndio hizi brother, tumia nafasi yako. Wanachuoni wanasema idha habbat riyahuka faghtanimha fa inna likulli khafikatin sukun wala tadri sukunu mata yakun. Upepo wako ukikuvumia tweka. Sijui kama inajulikana lugha ya kutweka hii, wataelewa watu wa pwani wenyewe wakina sisi kule. Watu wa pwani sisi tangu zamani tunasafiri na vyombo vinatumia upepo. Upepo una kawaida ya kuvuma na kawaida ya kusimama. Sasa wanakwambia upepo wako ukivuma baharini, pandisha tanga lako, weka chombo chako baharini, usafiri. Kwa hiyo ndio idha habbat riyahuka faghtanimha, upepo wako ukikuvumia upatie sababu nafasi. Tuko katika siku 10 hizi, mimi na wewe hakuna anayejua kwamba siku 10 za mwakani atakuwepo. Kuanzia leo kahakikishe unazitumia vizuri, na ndani ya siku 10 hizi kuna siku ya Arafa, siku ya 9, siku ya Arafa. Siku hii ukifunga kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema tukafiru sanatain, ya, inafuta swaumu ya siku moja hiyo inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Yani jamu takdimi wa taakhir. Mapenzi gani katupa Allah subhanahu wa ta'ala? Siku moja tu ukifunga mwaka jana wote yale uliyoyafanya mabovu mabovu, Mwenyezi Mungu anafuta, na mwaka ujao unafuta kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie Arafa ya mwaka huu tuitumie. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan, sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurati buyutina haula'i al-khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawdan fi dunya al-akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.